Aya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Witness Novat. Napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo zaidi ya miaka kama 18, nasumbuliwa tumbo.
Amen.
Tangu nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, nilivyomaliza kujifungua tu tumbo likaanza. Juzi juzi hapa mwezi wa 12 nikawa nimeenda hospitali, nikawa nimeanza, yani nikaanza kuugua, kanipeleka hospitali, wakanifanyia operation, lakini operation ule sikupona kwa wakati huo, nikaendelea kuugua tumbo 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 tumbo, yani mimi siku mbili ilikuwa kama mwaka, siku mbili kama miaka. Lakini namshukuru Mungu, nilivyokuja hapa siku ya Jumatano niliombewa, nikajisikia tumbo limepona, lakini nikawa najisikia maumivu kidogo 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 kidogo. Juzi nilivyokuja nikaombewa, jana nikaja nikaombewa, ulivyosema kwamba muweke mikono unapoumwa, nikaweka mikono yangu tumboni kwangu, mwingine nikaweka kwenye mgongo.
Amen.
Nilisikia vitu vinatembea, kasikia vitu vinatembea vinatembea vinatembea, baadaye vikanyamaza. Nikakaa hivyo. Baadaye ulivyosema muje tuwaombee, nikaja mbele nikaombewa. Nilisikia kama lijitu, yani nilisikia kama upepo unaingia tumboni, nikasikia kama baridi nyingi.
Ndio.
Baadaye nikasikia kama majitu yanapanda, kafana kama vile naishiwa nguvu. Nikakaa hapa pembeni yangu hapa. Nilivyokaa basi, baadaye nikasikia nimepata tu nguvu kidogo, tukaingia kwenye maombezi, nikashikwa yale majitu, nilisikia kama vile kichwa kinawaka moto, moto mkubwa. Baadaye nikasikia nimetulia. Napenda kumshukuru Mungu, mimi nimefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. Umeugua miaka mingapi tumbo?
Miaka 18 mimi sasa hivi niko mzima.
Sasa hivi uko mzima. Mungu akubariki. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi njoo mama, mshuhudie Mungu. Ninaomba mumpe simu ataje namba ya simu ya mchungaji. So umenukuu namba ya mchungaji.
Na mimi nataka kutoa ushuhuda mchungaji. Kama ndema.
Ukimaliza toa namba ya mchungaji ili ambaye anaangalia hapa.
Nitoe.
Ukimaliza kutoa shuhuda mwambie namba ya mchungaji.
Ngoja sasa niweke tayari.
Amen.
Hebu simama hivi. Mama hivi upigwe picha.
Toa shuhuda.
Mchungaji, simu namba haimo bwana, nimetoka.
Shukuru, shukuru Mungu. Toa shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda tangu mchungaji huyu alipofika katika eneo hili la Ibanga. Mimi nina mtoto huyu mnayemuona hapa. Huyu mtoto ana umri wa miaka 3. Huyu mtoto tumehangaika sana huku na huku, tumetafuta madawa ya kienyeji, mtoto huyu hakuweza kutembea.
Hata tukahisi kwamba huenda huyu mtoto ni kiwete au ni mlemavu. Huyu mtoto kweli tumehangaika siku nyingi sana, tumepeleka hospitali lakini hakuweza kupata msaada. Lakini baada ya mchungaji huyu kumwombea, mtoto alibadilika kabisa. Mtoto alikuwa hatambai, mtoto akaanza kutambaa. Kwa hiyo mtoto hatua alizonazo kwa sasa ni nzuri kabisa, zinaleta matumaini kwetu wazazi.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo ndugu zanguni mnaomtizama hapa, huyu mchungaji Mungu amtie nguvu na endelee kumuinua, maana ametenda maajabu katika eneo hili la Ibanga.
Yesu ametenda. Yesu, sema Yesu ametenda.
Yesu ametenda maajabu makubwa katika eneo hili letu la Ibanga, na tunahitaji aendelee kutenda zaidi na zaidi, hata watu waokoke, wamjue Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Namba ya mchungaji huyu atakayeipenda ni 0746828503. Ndiye ya mchungaji
08 mwisho.
08 mwisho, mchungaji Eric.
Rudia. Rudia kusoma.
Tarudia tena 0746828508.
Amen.
Ndiyo namba ya mchungaji Eric, na Mungu ambariki na mtie nguvu.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Mama aliyetendewa kwenye maziwa, ndio mshukuru Mungu mama. Mungu akubariki mama.
Amina.
Haya mama, mshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Revina Siwema Urubano.
Mm.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea makuu kwa mwanangu Dorcas Shengoma.
Mm. Mm.
Nilikuwa simnyonyeshi, nilikuwa natumia uji ndani ya miezi miwili.
Mm.
Sasa hivi leo hii ulivyokuwa unapiga kakelele tu kidogo anaamka.
Mm.
Hata majirani zangu hao wanajua.
Mm.
Lakini leo hii nilivyokuja kaingia humo kaniombea mwanangu, ukaniambia kwamba mfuate umnyonyeshe, nikamfuata, nikatoa titi nikamnyonyesha, amenyonya titi moja na kusinzia.
Mm.
Na sasa hivi bado watoto wamo humu wanapiga kelele, hajaamka, amesinzia. Namshukuru sana Mungu amenijali kwa mwanangu
Amen. Tatizo la kutopata maziwa lilianza lini? Una muda gani?
na miaka kama 12. Sasa cha kushangaza, mtoto wa nne alikosa maziwa, mtoto wa tano akanyonya, huyu ni wa sita yakakosa.
Mm. Kwa hiyo sasa Mungu ameyarudisha leo.
Mungu ameyarudisha, nashukuru sana.